Sasa namalizia darsa yangu kwa kutaja maalim au mumayizat hadha zaman, vitu vya tofauti ambavyo unavikuta katika zama hii hauvikuti katika zama nyingine. Cha kwanza kabisa, anna tashri'a mukhtassun bihadha zaman, kuleta upya sheria ilikuwa ni maalum katika zama hizi, kwa sababu mtu sasa hivi hawezi kuja akaamua tu kusema bana, hiki ni halali, hiki ni haramu, isipokuwa anatakiwa kuwa na dalili. Lakini zama zile sheria kuwa mpya zimeanza zama zile. Na jambo la pili ni atadarruju fi tashri'i. Zama hizi kulikuwa kuna atadarruju fi tashri'i. Kwanza sheria zilikuwa ni katika kipindi hiki tu cha miaka 23, lakini kitu cha pili sheria hizi zimeteremka kidogo kidogo, na atadarruju fi tashri'i imegawanyika mara mbili. Kuna am kwamba tashri'i zote Uislamu wote haujateremka mara moja, si ndio? Ilianza swala, ikapita miaka, ikaja adhana, hivyo. Lakini vile vile kuna atadarruju fi tashri'i alhukmi alwahid. Zama tulizokuwa nazo sisi hauwezi ukafanya tadarruju tashrii'. Yaani tujalie mfano, umetoka hapa umeenda kijijini, sehemu ambayo hakuna kabisa Waislamu, hauwezi kufika wamesilimu wote, halafu ukaanza kuwaambia sasa nyie kwenu sasa hivi zinaa ni halali miaka 3, halafu baada ya hiyo miaka 3 zinaa itakuwa haramu abadan. Hadha mukhtassun bizamani nabii sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri? Ila wewe unaweza ukawa una atadarruju fi tablighi tashri'i, hiyo haina shida. Yaani wewe umeenda sehemu ukaona bana, kwa mazingira haya mimi ngoja nianze kufundisha hiki, hiyo haina nini, hiyo haina shida. Lakini ufike waambie bana, zinaa nyewe fanyeni tu, haina shida, pombe kunyweni, ina shida, kwa sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshafanya nini, ameshaharamisha. Halafu sasa katika kuwafundisha wewe ndio unaweza kuwafundisha kidogo kidogo, ila wakiyafanya yaliyoharamishwa wanapata nini? Wanapata madhambi kama kawaida. Tofauti na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema at-tadarruju fi at-tashri', takupeni mifano hapa. Kwa mfano pombe, mwanzo masahaba walikuwa wanakunywa tu, ikawatia matatizo, wakaenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Bana, huko kuna madhara makubwa, japokuwa manufaa pia yapo. Walikuwa wanakunywa baada ya aya hii kuteremka na hawakuwa wanapata dhambi. Alafu mwisho wakawa wanakunywa mpaka kwenye swala. Allah akawakataza kunywa, wa Allah akawakataza kuja kuswali hali ya kuwa wamelewa. Ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ikawa mtu atapata dhambi kama ataenda kuswali hali ya kuwa amelewa, lakini ameipiga pombe zake salatul isha, asubuhi anaamka hana pombe, mafi mushkil. Tumeelewana vizuri? Alafu mwisho, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Hapa ikawa ni haramu moja kwa moja. Waqis ala dhalika fi fardiyati siyam, ilikuwa hivyo mwanzo. Allah alipofaradhisha saumu amesema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Mtu alikuwa ana uwezo wa kufunga ila hafungi, anaamua bana, hizi siku 30 hizi mimi siwezi kufunga, nitakula afu nitalisha mtu. Lakini Allah akaja kuteremsha baadaye, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hii ikawa ni wajibu kwa kila mtu. Hal kadhalika fi riba, kienda kusoma Unakuta hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuiharamisha riba ameiharamisha kidogo kidogo. Aya ya kwanza ipo katika surati Rum, wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnas fala yarbu inda Allah. Ni maelekezo tu Allah anatoa bana, riba nyie mnayoitoa kwa watu ili mali zenu ziwe nyingi, tambueni kwamba kwa mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala mali zenu haziongezeki. Hii ni ishara ya mbali sana kwa mtu mwenye imani na yaqini, ataamua bana, badala ya riba tena Allah akawapa kabisa njia mbadala. Lakini wama ataitum min zaka turiduna wajha Allah, zile zaka mnazozitoa mnatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul mudhifun, hao ndio ambao wanaongezewa. Kwa akili ya kawaida mtu mwenye imani badala ya kufanya biashara ya riba atajitahidi atoe sana sadaka ili mali zake ifanye nini? Iongezeke. Lakini haikuwa hii inaharamisha riba moja kwa moja. Ikaja nyingine, fabidhulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wabisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu. Hii vile vile Allah hajawaharamishia, ila anawaelezea tu kwamba riba huko nyuma ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni haramu katika sheria za wale waliokuwa kabla yenu. Wa shar'u man qablana shar'un lana. Tumeelewana vizuri? Alafu mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaharamisha, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, na hiyo ikawa ni uharamu wa riba moja kwa moja. Tumeelewana vizuri katika hilo? Namalizia darsa kwa kutaja kitu cha tatu ambacho kinapatikana katika zama hizi peke yake na hakipatikani katika zama zingine. Kitu chenyewe ni tadribu sahaba ala al-ijtihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha maswahaba kuwa ni mujtahidun, yani wao wenyewe kuwa wanachuoni na ni wenye kujitahidi rai zao. Na hili liko wazi zaidi katika hadithi ya nani? Ya Muadh ibn Jabal lamma ba'athahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Yaman. Mtume alimwambia utafanya nini? Akasema kwanza nitaangalia kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam tajid, akasema fi sunnati rasulillah. Mtume akamuuliza fa in lam tajid, faqala ajtahidu ra'yi wala alu, nitajitahidi mimi mwenyewe nini, nitaangalia rai yangu. Lakini bado hadithi ya Amr ibn As radhiyallahu anhu, siku moja amewaswalisha watu na ametayammam bishiddati albard. Mtume akamuuliza swali la mtego, asallaita binnas wa anta junub, wewe umewaswalisha watu hali ya kuwa una janaba? Anamwangalia huyu anauelewa na alichokifanya. Faqala radiyallahu anhu, ama inni qad alimtu anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wala tulqu biaidikum ila tahluka. Bana, mimi nimemsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema msizipeleke nafsi zenu mkaziangamiza. Mtume kuanzia hapo akanyamaza, akaona yes, huyu amefanya kitu ambacho anafanya nini, anakielewa. Na katika hili Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa yanatokea matukio, masahaba wamejitahidi, rai zinatofautiana na wote anawasahihisha, hakuna anayemkosoa katika wao. Angalia hadithi ya wale watu wa wapi, wale watu wa aliwaambia Banu man la yusalliyanna ahadukum al-asra hatta yasila Bani Quraidha, watu wa Bani Quraidha. Mtume aliwaambia msiswali mpaka mfike wapi? Banu wapo, umefika muda wa al-asr na unakaribia kuisha, bado hawajafika.
Wengine wakaona hapana, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wakayachukua maneno ya Mtume akasema, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia tufanye himma, tuharakishe. Wenyewe wakaswali. Wale wakaambia, nyie mnamkhalifu Mtume, sisi hatuwezi kumkhalifu Mtume, in huwa illa wahyun yuha. Wakaenda kuswali huko huko na muda umeisha. Waliporudi wote, Mtume hakuna aliyemkosoa, wote mmepatia. Lakini halikadhalika kuna watu wawili wametayamam, maji hakuna, wakaswali, alafu maji yakaja akafanya nini? Yakapatikana. Mmoja akaona bana, maji yamepatikana, mimi narudia swala. Yule mwingine akasema hapana, mimi nishaswali ndio nimemaliza hivi. Wote wameenda kwa Mtume kushtakiana. Mtume akamwambia yule ambaye hajarudia kuswali, asabta sunna, umepatia nini? Sunna. Alafu yule aliyerudia swala akamwambia lakal ajru marratain. Hakuna aliyemkosoa. Kwa nini? Kwa sababu wote wamefanya kitu ambacho wana dalili nacho. Idhan, katika zama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaelekeza maswahaba na kuwafundisha namna gani wao watajitegemea katika fatwa baada ya yeye kufanya nini? Kuondoka. Bali na wapo kabisa maswahaba ambao wametoa fatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, kama vile al-aimmatul arba'a, Abdurrahman ibn Auf na wengine. Wapo masahaba takriban 14 ambao wanatajwa kuwa wao wametoa fatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nini? Akiwa hai.